Niambie tranka liko wapi?
Ndio. Tanka niko nalo hapa. Basi wewe huko andaa msumeno mdogo, alafu mimi nakuja na hili tukate likufuli. Okay, sawa, sawa. Sawa. Jamaa, tanka si niliacha hapa mimi. Ah.
Afande mkubwa kakwambia uache, wewe unataka kufuatilia. Hujui ukiwa kinyume naye unahatarisha kazi yako.
Nipo tayari kuacha kazi, lakini lazima nimfuatilie huyu jamaa, nimjue ni nani na kwa nini anaogopewa.
Hivi uko serious?
Yeah, naacha kazi ili nifanye kazi.
Sawa, maamuzi ni ya kwako.
Mbili. Tatu. Naomba uniambie tranka liko wapi?
Aliondoka nalo Dante.
Halo?
Ndio master.
Acha kila kitu unachokifanya kuanzia sasa hivi. Nataka umtafute Dante maana ameondoka na tranka ambalo halitakiwi kuwa mikononi mwa mtu mwingine yeyote.
Okay.
Okay, fanya hivyo fast.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani.
Ndiyo kama mlivyosikia guys. Tranka lenye siri zetu limechukuliwa. Tunafanyaje?
Escobar, hakuna kingine zaidi ya kufanya hicho alichokuambia.
Isipokuwa ukilipata tranka halitakiwi kubaki mikononi mwake tena. Chukua tranka, lete kwangu ili kila kitu kiwe chini ya control yangu.
Sawa.
Fuatilia hiyo mbuzi na hakikisha unalipata tranka.
Karibu fungu 1000 au 700 au 1500. Karibu sana. Shogie, ni wewe? Karibu.
Nora, nahisi kuchanganyikiwa rafiki yangu.
Ehe, imekuwaje tena Zebu? Unajua mimi sikuelewa kabisa ule mchezo.
Nora, kama nilivyokuambia, mimi mume wangu sijui anafanya kazi gani, ila kwa kiasi kikubwa na uhakika anahusika na ule uvamizi wa supermarket ambao umetrendi mtandaoni.
We Zebu, umetumia vigezo gani kuthibitisha hilo?
Vipo vidhibitisho vingi Nora, ambavyo moja kwa moja vinaangukia kwake. So mimi pamoja na Dante tukaamua kulivalia njuga hilo swala na kutafuta ushahidi ambao utamtia hatiani Aquino, ndio tukakutana na lile tranka.
Ehe.
So ndani ya lile tranka tulihisi kabisa kutakuwa na ushahidi ambao unaweza kutusaidia katika jambo letu, kutokana na jinsi ambavyo Aquino alikuwa analinda lile tranka. Ndio maana ukaona tulikuwa tunahangaika kutoka nalo nje.
Zebu, una hatari wewe jamani. Hiyo tena ya nini sasa? Kwani huyo mkaka amekudhuru na ujambazi wake?
Nora, sitaki ushauri juu ya hili. Wewe nisikilize tu na uniache.
Sawa.
Ehe, tena Dante huyu anapiga. Halo Dante. Uko wapi? Tranka limepotea.
Mama Mama, basi upokeaje na wewe?
Vipi na tranka kama mwanafunzi wa chuo?
Ni stori ndefu sana.
Sasa uifupishe uniambie umetoka wapi na tranka.
Basi bwana, nilikuwa zangu pale kijiweni, sina hili wala lile. Nikamwona mtu mbio mbio ana hili tranka hili. Nikasema huyu mtu mbona kama namjua hii. Basi bwana, nilipojithibitishia kwamba ni yule mchaumbea umbea yule anayekutaka kutupa umbea juu ya swala la ndoa la binti yetu, nikasema huyu atakuwa ameliiba huyu, maana sio kwa wasiwasi ule. Nikaanza sasa kumfuatilia taratibu. Basi bwana, nikawa najiuliza huu mzigo ameiba wapi? Maana mara mwisho nakumbuka tulimwacha pale kwa mkulima wangu. Basi nikapata jibu atakuwa ameiba hapo hapo. Basi bwana akaendelea kutembea we, na mimi nikiwa nyuma yake. Alipofika sehemu nikamwona analificha ili tranka. Na hapo nikajithibitishia kabisa kwamba yule kijana ni mwizi.
Basi nikamwangalia, nikamwona anaenda pembeni kuongea na simu. Basi bwana, na mimi sikutaka kuchezea fursa, nikaenda moja kwa moja kwenda kuliko.
Ndio. Tanka niko nalo hapa. Basi wewe huko andaa msumeno mdogo, alafu mimi nakuja na hili tukate likuvue. Okay, sawa, sawa. Sawa.
We mzee una mambo vipi kama hajaiba kama unavyomzania?
Yule kwa muonekano wake tu inaonekana kabisa ni mwizi aliyobobea.
Basi kama unahisi ni hivyo, wapigie simu kule nyumbani, uwape taarifa juu ya hilo tranka, wathibitishe kama ni la kwao.
Kuna shida.
Wewe vipi hapo? We ni nani na umeingiaje ndani kwangu?
Ni mimi hapa baby. Nimekuja kukusalimia tu. Sweetheart. Nina swali moja tu kwako. Niambie tranka liko wapi?
Mimi sijui. Limepotea.
Limepotea eh?
Hebu tafuta namba ya mwanao hapo mpigie. Maana mi macho yangu mapovu yashaka kufa.
Ehe, sasa udugu, kwa hiyo utafanyaje?
Yaani hata sielewi Nora. Kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ndio nazidi kuchanganyikiwa. Halo?
Halo. Nilimwona yule kijana yule kajamba nani anayekumenteaga yule. Alikuwa amebeba mzigo na anaenda kuuficha. Kwa moja kwa moja nikahisi yule atakuwa ameuiba yule. Hata nataka kukuuliza huko.
Huko kwenu hakuna kitu chochote kilichoibiwa?
Kijana gani?
Yule cha umbea bana. Yule ambaye hana hela analazimisha mapenzi.
Ni mzigo gani kwanza?
Yule ni traka tu la blue.
Mungu wangu. Ngoja kwanza nitakurudia.
Vipi?
Kamekata. Yaani mtu anakata hata hatujaelewana vizuri.
Hebu mpigie mume wake.
Tafuta namba tumpigie.
Shoga yangu mimi naondoka, tutaonana baadaye.
Ah, kuna nini kwani?
Nitakuhadisia baadaye, bye. Dante, baba kanipigia simu sasa hivi. Kasema lile trunk analo yeye. Dante, imekuja trunk likafika mikononi mwa baba wakati ulikuwa nalo wewe.
Halo mkuu.
Naam Escobar, nipe habari.
Nilimkamata huyu boya, ila mzigo hana yeye. Mzigo upo nyumbani kwa wazazi wa Zebuu. Na kuna mkanganyiko kidogo kwa sababu hata Zebuu haelewi mzigo umefikaje kwa mzee wake. Na huyu boya anasema kwamba mzigo aliupoteza.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa taarifa.
Nini kinafuata mkuu?
Tunaanza misheni yetu ya kwanza ambayo tunakwenda kupiga ndege watatu kwa jiwe moja.
Unamaanisha nini Dizi?
Tunaenda tukachukue tranka, mtanielewa tu. Ila Master Aquino hatakiwi kujua kwamba tunakwenda pale.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei kitonga.
Bei Kitonga.
Bad boy, bad boy, bad.
Babangu, nakuja kuchukua hilo tranka. Tafadhali nakuomba usimkabidhi mtu mwingine yeyote. Sawa babangu, nakuja sasa hivi.
Sawa mkulima wangu.
Okay.
Halo baba.
Eh.
Kwani mlimwambia mume wangu juu ya hilo tranka?
Ndio tumemwambia, kasema anakuja kulichukua.
Mungu wangu. Baba, msingemwambia kwanza.
Tatizo nayo ukusema sasa. Nakupa taarifa naye haueleweki.
Ah! Baba, ngoja nitakupigia.
Anasemaje?
Ah, binti yako naye ni mlalamishi lalamishi tu. Analalamika lalamika tu hapa hata simuelewi.
Ah, utamweza huyu?
Ah, koja mimi nikapate zangu kaka hawa. Akifika huyo mkulima nipigie simu.
Sawa.
Tafuta mamangu.
Karibuni jamani. Sura zenu sio ngeni.
Asante. Tumefuata tranka.
Basi ngoja nimpigie mume wangu, maana yeye ndo amekuja nalo na kuna mtu amewasiliana naye anakuja kulifuata.
Hapana, haina haja. Vijana, chukueni tranka.
Jamani vijana, huu sio ustaarabu, acheni bwana.
Nisikilize kwa makini. Hapa sisi hatujaja kistaarabu. Tumekuja kishari. Tena kishari kweli kweli. Na huyo mkweo Aquino ndo ametuagiza sisi tuje tulichukue hili tranka. Na sio kulichukua tu hivi hivi, bali ametuamuru tukuue.
Samahani. Nisamee mwanangu, msiniue. Naomba unisamee. Nisamee.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.